Tunafanya tunaweka mikakati gani kuhakikisha kuwa sheria za kina mama zinatungwa kila siku ndani ya bunge, na ni kitu ambayo kweli iko progressive, kwa sababu kama sasa tuna wenzetu, manake pale kuna foleni, msituone tuke bungeni, mtu utapeleka bili yako lakini inakaa kwenye foleni, kila mtu manake mwakimbizana, kila mtu na bili. Na mimi hapa ndo na wakati nataka nichukue fursa hii nimshukuru dadangu Mheshimiwa Millie Mabona Gesa Gesa, nafikiri mwamjua. Yeye ndo ameshika pale, ukitaja sheria za kina mama na nini kuhusiana na kina mama, sote huwa tuenda kwake kwenye ushauri, manake pia ni mwanasheria. Na kuna sheria nyingi ambazo ameziweka zafuatana ambazo pia ni progressive, tunasema zitakuja tukipitisha polepole, mambo ya reproduction, mambo gani, mambo za haki zetu. Millie ameziweka mbele na tutasukuma pamoja, na huwa tutashikana kama Parliamentary Women Caucus KEWOPA. So huwa twashikana pamoja ili tukaa pamoja twajadili, alafu twasukuma mmoja wetu yapeleka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendelea ndani ya bunge, wala hatujalala. Na wakati mwingine ufika mpaka sisi tutafuta wale wabunge wanaume, wazungumza nao, mbia jamani, hili ni jambo la kwetu, leweza kushika mke wako ama mtoto wako wa kike kesho tupatie support.
Sapoti wanawapatia wale jamaa.
Huwa wanatupatia support.
Ha?
Huwa wanatupa support, lakini unajua kuna wengine huwa wana zile dharau za kawaida, lakini wengi alhamdulillah huwa watupa support.
Wale vichwa vigumu tunawajua. Tunawajua.
Hasa wakijua kuwa itawafinya kidogo, huwa kidogo wana. Kwa hiyo ni kitu ambacho chaendelea. Kisha issue ya 2/3 gender rule ni hata tumezungumza hapo mbeleni kuwa hata katika kamati yetu ya maridhiano ndio mambo ambayo sisi tuwapeleka. Tulikuwa na ile kamati yetu ya wabunge wa Mombasa wote, Coastal Parliamentary Group, na tukaweka katika ile matakwa yetu. Ukiangalia 2/3 gender iko, wameleta wa counties tofauti, lakini kila unachoangalia kuwa kuna 2/3 gender rule. Kwa hiyo ni kitu ambao twasukuma na ni wanaume nao pia watusaidie. Maanake kwa mfano tukisimama kitu unapata mwanaume ndo amemfinya wa kike. Kiongozi wa kike ambao mwenye utapata nyinyi wanaume ndo ambao mwatufinya sana.
Pingamizi.
Mpaka mtu anakuwa na uoga anasema natumia mpaka watu wananipiga, pengine natukanwa matusi mazito. Kuna wengine hawawezi kuchukua yale. Mimi nawaombeni, hata mkiona mama amesimama mahali kiongozi, usichokore kwenda kumpaka uchafu. Muangalie kama ni mama yako, kama ni dada yako amesimama, wewe kama mtoto wa kiume mpe support. Manake most of the time wanatumia watoto wa kiume ama watoto wetu kutukana, kuwapiga vita.
Wapiga vita.
Atawekewa hata picha ambayo ina uchafu anawekewa mama. Kwa hiyo na yule msichana ameuliza na balance vipi katikati ya familia na kazi.
Hata pia mimi ningetaka kujua hilo.
Nafikiri na mmeniona hapa niko na baba yenu. Niko na baba yenu. Nina wakati mzuri wa familia, na kwanza familia yangu inanipa support sana. Bunge huwa ni Jumanne mpaka Alhamisi. Natoka Alhamisi jioni na safari zangu Mombasa. Leo tu ndo nimekaa kwa sababu naona amenitafuta mwaka mzima, kwa sababu nina siku ya familia. Nikitoka Ijumaa na kwenda nyumbani nakaa na familia yangu mpaka Jumatatu, naenda kazini kuona watu wangu wa Mombasa nipate shida zao. Jumanne nimerudi bunge.
Amtaje jina bwana, usimtaje. Amtaje, si yupo.
Mume wangu anaitwa Athman Said Khamis, mkimwona amekaa pale nyuma.
Ataje mzee.
Huwa toka campaign amenipa support. Akishika gari, Baba Razia twende hivi, waenda. Baba Razia tumechelewa, yeye ameshika amekakamaa kwenye steering. Hata nikikasirika alikuwa hakasiriki. Me today I just want to say nakupenda sana Baba Razia na nakushukuru sana.
Makofi jamani.
Nakushukuru sana.
Wanaume kama hawa kutoa support.
Yeah, amenipa support kubwa sana.
Alafu nzuri, haya, hongera kwa hilo pia, ni mfano wa kuigwa. Kaka yetu wa Kilifi bwana yule naye.